Moja kati ya eneo ambalo Simba wamesajili hadi hivi sasa ambalo limeweza kukubaliwa na watu wengi ni eneo la goalkeeping. Namzungumzia goalkeeper Musa Kamara ambao watu wengi wameonyesha kukubali uwezo wake anapokuwa eneo la langoni kwa mechi tatu ambazo watu wameweza kumtazama, mechi dhidi ya APR katika siku ya Simba Day, lakini mechi dhidi ya Wananchi Young Africans na mechi ambao wamecheza kutafuta mshindi wa tatu dhidi ya Coastal Union Wanamango Shiawa. Ni moja kati ya golikipa ambaye anaonekana ana uwezo mkubwa na confidence kubwa na maamuzi ya kikubwa anapokuwa katika eneo la lango. Huo ndio usajili ambao umekwisha kufanya vizuri kwa maoni ya watu wengi kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, eneo ambalo bado linaonekana kuwa na tatizo kubwa kwa upande wa Simba, ambalo ni eneo pia amezungumza kocha mwenyewe Fadlu Davids na akaweka wazi ni eneo la mwisho la ushambuliaji ambao bado anaona anahitaji ongezo jingine jipya katika eneo la ushambuliaji. Hii inaonyesha kwamba walioko bado hawatoshi. Fredi Michael Kouablan anaonekana kutoingia katika mfumo wa kocha Fadlu Davids na bado hajamridhisha katika uwezo wake kuona kwamba anatosha katika eneo la ushambuliaji kuelekea msimu unaokuja, ili waweze kuongeza nguvu pamoja na Stephane Mukwala ambaye bado na yeye anajitafuta toka aweze kusajiliwa kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Eneo la ushambuliaji imeonekana kuwa tatizo, na rasmi Simba sasa hivi kabla dirisha halijafungwa wanatafuta mchezaji ambaye atakuja kuongeza nguvu eneo la ushambuliaji, na mambo yatajulikana kama watampata au hawatampata, maana kocha Fadlu aliweka wazi kuwa kama hawatampata atapambana na hiki kikosi ambacho wako nacho. Mambo yameendelea kuwa mengi kwa upande wa Simba, wengi mashabiki wa Simba wakionyesha kuonekana na pressure kutokana na kiwango ambacho anakionyesha mpinzani wao. Tunazungumzia Young Africans ambaye tayari amekwisha kutoa kombe la ngao ya jamii hapo jana, lakini mambo yanatakiwa kuwa kwa utulivu. Simba ndo kwanza wanatengeza kikosi, hivyo mashabiki wanatakiwa kuwa wavumilivu kuona kwamba timu yao inajengwa taratibu kurudi katika ubora ambao wanatamani kuweza kuona. Asante uliyechagua Mtanange TV kuitazama. Usisahau kusubscribe kama haujafanya hivyo ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo. Maoni yako pia ni muhimu kuweza kuyaona kwa kila ambacho tunakizungumza.